Tunamshukuru Mungu kitu kikubwa kwamba tumeweza kufika hapa tulipofika. Despite challenge nyingi ambayo ilikuwa changamoto kubwa sana zilikuwepo katika msimu wetu. Ukiangalia wachezaji majeruhi, wachezaji wengine wanakuja wanaumwa, wengine hivi, wengine basi wanakosekana katika kikosi. Na tumepitia katika safari ngumu sana. Tumecheza michezo ya CAF ambayo ratiba nayo ilitubana. Lakini tunafurahi, tunaja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kuweka rekodi. Misimu mitatu katika ligi ya Tanzania hamna timu ambayo imeweza kufanikisha katika hilo, na tumeweza kuwatumia magolikipa wetu watatu wote, na hiki ni kitu ambacho kujivunia kwamba kila mtu amepata nafasi ya kuitumikia Yanga kwa magolikipa wote watatu. Hamna timu ambayo imeweza kutumia kama sisi tulivyotumia Yanga. Na vile vile imekuwa timu ya kwanza kwenda kuweza kufunga magoli mengi katika msimu miwili mfululizo. Hilo nao jambo la kujivunia sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, msimu ulikuwa mzuri afu mgumu.
Hii leo umeamua kufanya mazoezi mepesi na pengine hatujajua labda kulikoni. Wengi walitaraji leo tungekuwa tunawaona mko Mwanza tayari kuelekea katika michuano ya mwisho.
Ni kweli sisi tunapunguza fatigue kidogo kwa wachezaji. Kama nilivyokuambia ratiba imetubana mno. Wewe angalia ratiba ya CAF, ratiba hii ya ligi, tumekuja tumecheza mechi mfululizo mfululizo. Wenzetu wanapata nafasi ya kupumzika. Kwa hiyo wachezaji wamejituma, na hata wachezaji ambao walikuwa majeruhi wamerudi, lakini si katika kiwango ambacho tulitarajia. Lakini bado wameweza kutusaidia, tumefika hapa tulipofika. Kwa hiyo hata mazoezi tunapima, hatuwezi kuwapa mazoezi kama vile ambao tumepata mapumziko ya kutosha. Kwa ni moja tu ya kwamba tufanye mazoezi mepesi, alafu Mungu akitujalia inshallah kesho tuelekee Mwanza kuweza kuhakikisha tunapambana na Mbao ambao walishatufunga kwenye kombe la FA. Kwa hiyo tunaenda kwa tahadhari yote kuhakikisha na sisi tunarudisha change.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu kizuri, na unajua watu kuchagua katika watu mia ngapi ni kitu ambacho cha kushukuru Mungu. So mimi niseme kwamba ni jambo nzuri na appreciate.
Unadhani Msuva unastahili tuzo hii ikilinganishwa na Haruna?
Mimi nastahili. Nastahili kwa sababu
Kwa vigezo gani sasa? Mdogo wangu isipokuwa mimi nitachukua tu, lakini hata akichukua fresh, ila mimi nitachukua
Na hata akichukua mmoja wenu hamfikiri kugawana?
fresh kwa sababu no.
sisi sawa tu kwa sababu sisi familia na umeona mwenyewe jinsi tunavyoishi.
Kama familia tu.
Sisi wa brother amenifunza mambo mengi.
Sema sasa ukichukua na wewe nipe hata kidogo.
Nitakupa kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu sana.
Hata mimi nikichukua nitakupa.
Katika Wanyarwanda walioendelea mmoja wapo huyu. Wapinzani wako wengi, kuna Azam,
Kuna Shabalala, kuna Aishi.
kumbe ni wachezaji. Wote ni wazuri. Shabalala na kwa nafasi yake na katika timu yake anacheza vizuri, ni fullback ambaye anacheza timu ya taifa, watu wengi wanamjua na tunaona matokeo yake mengi. Na hao wengine ambao ni nani, Shiza Kichuya, mwingine Aishi, goalkeeper ni mzuri pia, timu ya taifa pia tuko naye. Ni wachezaji ambao kiukweli ni changamoto kubwa sana kwa kwetu sisi, kwanza mimi na mwenzangu, kwa sababu ukiangalia Haruna ni midfield, mimi ni mshambuliaji. Sasa ni kitu ambacho tunataka tuone wao kama wao wenyewe wameamua kuchagua watu watano, lakini tuzo inahitajika kwa mtu mmoja tu. Hatujajua nani atakuwa, lakini kila mtu anamwomba Mungu kivyake kwamba aipate ile tuzo, kwa sababu unapopata tuzo kuna vitu vingi vinakuwa unajitengeneza wewe kama mchezaji, historia. Na ukiangalia ukichukua tuzo inajenga heshima kwa wewe mwenyewe, hata kwa nchi pia watu wanakuwa wanafahamu kwamba huyu jamaa alishachukua tuzo msimu fulani na msimu fulani.
Katika hao Haruna, kuna yote yule ambaye anawatisha nyinyi kama Yanga?
Unajua mimi katika tuzo naamini kuna watu ambayo yani wapo kwa ajili ya hilo, ila naamini kila mchezaji ni mzuri. Unajua wachezaji watano waliochaguliwa naamini wamechaguliwa kwa sababu ni wazuri, isipokuwa labda kuna vitu ambavyo vitatumika katikati hapo, na niseme tu kwamba mimi sina shida kwa hilo, kwa sababu siku zote unajua huwezi ukachaguliwa kama sio bora, ila unajua maisha ni challenge.
Ndio.
Tupo kwenye challenge, lakini mwisho wa siku itaeleweka nani ambaye anastahili kupewa. Isipokuwa mimi kwa moyo wangu atakayopewa yote atakuwa amestahili na itakuwa imependeza zaidi.
Katika ile game uliocheza na Mbeya City ulivyopata hilo jeraha, labda unaweza ukazungumzia situation hiyo ilikuwa kwaje na ulijisikiaje baada ya kunani?
Kinikumbusha da ise, kwanza sikuelewa ile ajali ilivyotokea. Unajua mpira ulivyopigwa na mimi nilivyoruka kichwa. Wakati naruka kichwa nauona mpira, lakini sijui nimeupeleka wapi ule mpira. Na mpaka naanguka chini sijui yani mpira umeenda wapi na sijui kitu gani kinachoendelea. Sababu niliona kama kimya. Unajua ni mwenyewe ndio nikajikuta kama sisikii kitu chochote. Kwa hiyo nimekuja kustuka niko ndani. Yaani niko ndani kwa ndo nimestuka na nilipiga sindano ya ganzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sijawahi kupata majeraha kama haya katika maisha yangu ya mpira. Yaani sijawahi yani. Na mimi sio mpigaji mzuri sana wa vichwa, lakini ninajitahidi kuruka.
Na ukiangalia hata magoli yangu hata mwaka juzi wakati nafunga, hata mwaka jana, huwezi kukosa magoli 4 katika magoli yangu ya vichwa niliyofunga.
Tunazungumzia pia kiatu cha dhahabu kama mfungaji bora. Simon Msuva unaongoza kwa idadi ya magoli, lakini watu saizi wanatilia shaka mechi ya mwisho utacheza kuendeleza wimbi hilo ama utapumzika kutokana na jeraha, na mpinzani wako wa karibu Abdurrahmani akicheza na kufanikiwa kufunga goli, manake anakufikia wewe.
Ni kweli, ndio maana hata naweza nikazungumzia mwanzo alivyosema Haruna hapa kwamba kuna challenge. Unajua kila kitu kinakuwa hakiwezi kupatikana kirahisi, lazima misukosuko lazima iwepo. Mimi naamini kwa jinsi nilivyoumia hapa, hii Mungu atanilipia. Kuna vitu fulani mbele naviona, ni mbele yangu naviona. Na naamini mechi ya mwisho Mungu akiendelea, nikiamka salama, tukifika salama kule, ticha akipanga kunitumia mimi nitacheza na naamini nitawakilisha vyema kama siku zote ninavyochezaga.
Unakitazama vipi kiatu cha dhahabu?
Yaani nakiona sasa hivi kama nilikuwa naelekea Ubungo, sasa hivi nakiona kiko hapa Kigogo au Magomeni hapa.
Kwa ni cha kwako hicho.
100%.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Dar Live Mbagala inawaletea Wapo Concert Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 5 2017 katika uwanja wa taifa wa burudani Dar Live Mbagala. Kiingilio ni shilingi 5,000 tu kuanzia saa 2 usiku na kuendelea. Hawa hapa ndio watakaolishambulia jukwaa wakiongozwa na Nay wa Mitego, The True Boy in the Building, Shilole Shishi Baby, Barnaba Classic, Kala Jeremiah, Dulla Makabila, MC Dalada, Tuna Fish, Mabano Nexus na H Mbizo. Bila kusahau utavunjwa mbavu na mchekeshaji mahiri mkali wao. Kumbuka ni tarehe 20 mwezi wa 5 2017 siku ya Jumamosi kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu. Dar Live Mbagala, tukutane. Tukutane.
Kuna mastaa wanajiuza, wapo. Wapenda pari za udaku kuliko kazi, wapo. Eti kuna wasanii wanarogana, wapo. Sijasikia mnasema, wapo.